Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na sura Taha. Tuliwacha kidogo hii aya 99 ya Taha, kwa hivyo leo tunaimaliza, alafu tuendelee na aya zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma al-qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawma al-qiyamati himla. Yawma yunfakhu fi s-sur wa nahshuru al-mujrimina yawmaidhin zurqa. Tutizame maana aya hizi. Tuliacha hii aya ya 99 katikati, tulisema kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, kama tulivyotolea kisa cha Firaun, cha Musa na Harun na Firaun na Samiri na Bani Israil katika sura hizi toka kwanza mwanzo Taha. Kadhalika basi hivyo hivyo naqusu alayka min anba'i ma qad sabaq, huwa tunakutolea habari visa vya watu waliotangulia. Na haya maneno yote yapo katika Qur'ani inachokushushia ewe Muhammad sallallahu alaihi nabii. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema waqad atainaka min ladunna dhikra, waqad atainaka min ladunna dhikra, na kwa hakika tumekuletea kutoka kwetu. Hii min ladunna, hii kutoka kwetu, na alilmu ladunni inayotoka kwake, hii hasa special min ladunna. Alipokuwa anazungumza na Abdun Saleh katika surati Al-Kahf, ambaye ndio huyu ndio Al-Khidr, Musa alayhi salam aliambiwa nenda, alama yako ikifika hivi na hivi utakutana na mtu ambaye atakufundisha mambo wewe mwenyewe huyajui. Na aliyosema hapana mtu aliyekuwa mwenye ilmu zaidi kuliko yule anayepewa utume, kwa sababu anapewa ilmu al-ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili aelezee, anapokea habari zote na maelekezo yote na hidaya kutoka kwa mwenyewe muumbaji. Kwa hivyo akaambia la, nenda wakati wako wewe, kuna mtu pia anapewa ilmu. Alipokwenda mpaka nini, fawajada abdan min ibadina, fawajada wao wawili Musa na kijana wake Yusha ibn Nun. Fawajada abdan, wakamkuta mja min ibadina, katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu. Haya maneno mawili min indina wa min ladunna takriban ziko karibu sana pamoja, kwa maana atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu. Waallamnahu min ladunna, ya siri zaidi ya ilmu lghaib tumempa, ambao wewe mwenyewe Musa tulikupa utume huyajui mengine. Wa atainahu min ladunna, alilm min ladun Allah, min ladunillah, ilmu inayotoka hasa, naye ni ilmu lghaib, wanasema ilmu ambayo wengine hawaipati, hii special. Ndio kwa maana yale mambo aliyofanya Al-Khidr katika kutoboa jahazi, vipi unatoboa? Kama yeye ni mtume lazima amrudi yule anayefanya kosa, na yeye kaambia usiniulize maswala, katoboa jahazi, nilikwambia usiniulize mimi, samahani.
Kenda kamuna mtoto kamkata kichwa kamua. Kwa nini umemua nafsi bila nafsi? Umefanya jambo nukra. Kamba nimekwambia usiniulize. Ah, basi baada ya sasa haya. Kenda kajengea ukuta katika kijiji, vijana nyumba mayatima wawili bila kuchukua ujira. Kwa watu waovu hao hataki hata kutukaribisha chakula, unajengea bila pesa. Kaambia khalas, hadha firaqu baina baina. Akamwelezea kwa nini katoboa, kwa sababu kuna mfalme achukua majahazi ya watu kwa nguvu. Ah, kumbe lile linavuja mbovu, achana nayo, wamepata kusalimika. Mtoto kamua kwa sababu angelatesa wazazi wake, angelatia katika kufuru. Mwenyezi Mungu atakubadilishia alikuwa bora. Kwa nini umejenga? Kwa sababu watu malaini hawa watu wabaya watachukua kuna nini hii hazina za watoto mayatima hawa. Tunajenga ukuta leo uchukue miaka kadha, hata ukianguka atakuwa vijana wameshakuwa wakubwa wakuweza kufuatilia mambo yao. Kwa hivyo watakuja kugundua hazina zao. Haya ndio alinifundisha Mwenyezi Mungu. Hii inakuwa ilmu ladunni, min ladun Allah, min indillah. India inaweza kuwa iko mbali kitu, lakini laduni iko ndani kabisa. Nikapewa ilmu hii na kama alivyoambiwa hapa Mtume, waqad atainaka, na kwa hakika tumekupa, min ladunna, kutoka kwetu, dhikra, tumekupa kutoka kwetu nini? Ukumbusho, mawaidha ya kukumbukwa. Mawaidha nini? Ya kukumbukwa. Na ndio kwa maana tunaposema kwamba hichi min ladunna kitu special kutoka kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko hivyo vingine vya special, Ni special lakini special ya special. Hata alivyoambiwa Yahya, wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiya, tumempa hanan, tumempa huruma na upole kutoka kwetu special. Kwa hiyo alikuwa akisifika Yahya kwa hanan na kutakasika wa zakatan na taqwa, wa kana taqiya. Kwa hivyo neno min ladunna ni nzito sana kuonesha kwamba toka katika khususiyat ya ilmu ya Mwenyezi Mungu anataka kumpa mja wake. Na hapa tutaona kwamba alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii dhikri tutakayokupa, waqad atainaka min ladunna dhikra, utaona kwamba Qur'an ni tofauti ya vitabu vyote. Vitabu vyote tofauti kwa sababu Qur'ani imehifadhiwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, dhikra tumeishusha na tumehifadhi kama ilivyo. Qul qul, hakuna kubadilisha, hakuna nini reported speech wanasema kunukuliwa kwa maneno ya yule anayenukulu lakini hapa kunukuliwa kwa maneno ya yule aliyesema kutoka masdari yake yule yule msemaji, na huwa Allah. Na hii ndio ikawa nini special yao kwamba ni min ladunna dhikra. Vitabu vyote hata katika vilivyoteremshwa ndani yake imepita maneno baadaye, kwa sababu leo utasema leo katika Biblia zote utaambiwa according to, kwa mujibu wa, according to Matthew, according to Mark, according to Luka, according to John, au sio? Lakini hasa kitabu hichi yale yale aliyopokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na aliyofikisha Jibril, aliyepokea kwa Mwenyezi Mungu. Jibril rasulun amin, uaminifu wake amefikisha kwa mujibu wa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu bila kubadilisha hata neno. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, angelipenyeza penyeza maneno yake, baadhi ya maneno yake, la akhadhna minhu, tungelimtia mbaroni tukamkamata na mshipa wake ule nini tukaukata. Sasa katika alhaqa haya bila shaka ikiwa min ladunna, kutoka kwetu, dhikra, haya mawaidha kwa ajili ya watu kuwaidhika na kupata ilmu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kukumbuka, litadhakur.
Haya mawaidha, na kama ilivyokuja katika Qurani neno hili waqad atainaka min ladunna dhikra, dhikra ikitumika kama ni Qurani, na ndio kusudia hapa waqad atainaka min ladunna, iliyotoka kwetu sisi special hii tumekupa dhikra. Lakini kuna neno kitab, ina neno Quran, na hapa sasa hivi dhikr, walqurani dhi dhikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna, hakika sisi, nahnu ni sisi, nazzalna dhikra, tumeteremsha hii dhikri, wa hii dhikri hadha bimaana alquran, wa inna lahu lahafidhun. Hakuna mfasiri ila anasema kwamba hii dhikri bimaana alquran, na mengi yamekuja kwa kusudia Qurani kutumia neno dhikri. Tunaona aya nyingine, wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah, na hapa maqsudu wa alquran, wa hadha dhikru mubarakun anzalnah, adhikr bimaana Quran. Na utakuta aya nyingine taban anzalnahu fattabi'uhu ila akhir aya, muifuate. Aya nyingine ambayo inasema kwamba dhikri ni Quran, anasema waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr, ya ayuha alladhi, ewe yule alladhi nuzila alayhi dhikru. Walisema waqalu, makafiri walikuwa wakimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni majnun, mwendazimu. Sasa nini walikuwa wakisema? Waqalu ya ayuha alladhi, ewe yule ambaye na Mtume Muhammad sasa, nuzila alayhi dhikri, hiyo inaitwa dhikri, dhikri basi yeye alioshushiwa dhikri, innaka la majnun, wewe mwendazimu. Kwa hivyo pia hapa dhikri bimaana nini? Quran, innaka la majnun. Kadhalika kama aya tunasoma nini? Kitabun anzalnahu ilaika, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab. Kitab anzalnahu, hichi kitabu tumekishusha, ilaika, kwa kweli Muhammad, mubarakun, hiyo ni baraka iliyojaa baraka ndani yake, liyadabbaru ayati waliyatadhakkar. Kwa hiyo ni dhikr pia, na apate kukumbuka mawaidha yaliyo ndani. Nani? Ulul albab, ashabul uqul, wapate kufuata. Tukiwacha dhikri bimaana nini? Bimaana ni Qur'ani yenyewe. Waqad atainaka min ladunna dhikra. Dhikri pia inatumika ni sharaf, hishma, utukufu, sharaf bimaana kama ilivyokuja katika aya nini? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Aya inasema laqad anzalna ilaykum, kwa hakika tumekushushieni nyinyi kitaban, kitabu, fihi, ndani yake, dhikrukum, kuna utaji wenu, heshima yenu, utukufu wenu uko nayo mbele ya wengine, fi dhikrukum, sharafu yenu, heshima yenu ndani yake, fi dhikrukum. Au kama aya nyingine ilivyokuja bimaana hiyo sharaf na heshima nini, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Hii ni nini? Utaja reputation yenu, heshima yenu, sum'a yenu nyinyi, iwe ndo nini utajo wenu uliotajwa ndani ya kitabu hichi, la dhikrun laka wa liqaumika, na kaumu yako Quraish. Kwa hivyo tukitizama imana bimaana sharaf, ziko aya bimaana dhikri, heshima na adabu na nini, na utajo mwema. Kadhalika Dhikri imetumika kwa vitabu vyote vilivyoteremshwa, kwa Taurati, ikiwa Injili, ikiwa Zaburi, pamoja na Quran, Suhuf Ibrahima na Musa. Dalili tunaipata kwenye nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahli dhikri walioshushiwa vitabu, wakubali kwamba haya yamo kwao, lakini wameyapinga na wakaongeza wakachafua vitabu vyao. Tukitazama pia dhikr bimaana amal salih na malipo yake, udhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Udhkuruni yani mnitaje mimi kwa kutekeleza taa zenu. Ashkurkum bimaana nini? Na mimi nitakulipeni jaza yenu. Adhkurkum. Kwa hivyo udhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Wadhikri bimaana tasbih wa tahmid, dhikri zote tunajua, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na hasab ya wanasema asiyaq yuhaddidu almaana kwa mujibu wa matumizi ya neno lile katika sentensi ile, katika ndio upata katika maudhui ile maana ya dhikri inakusudiwa nini. Daima usitaje tafsiri kwa neno moja kwa moja peke yake, tizama limetumika katika mfumo gani, kwa makusudio gani, kwa mujibu wa context, kwa mujibu wa nini, maudhu, siyaq wanasema, wasiyaq huwa alladhi yuhaddidu almaana, yenye kukupa maana yale yanayokusudiwa hasa. Kwa hivyo ikiwa tasbih wa tahmid yote maana yake nini? Na pia kwa sababu ibra ta'tabir i'tibar wa tadhakkur, laqad kana fi qasasihim ibratun liuli albab. Ibra, visa hivi ndani yake mna dhikr na mna ibra ndani yake. Kwa hivyo haya yote haya, ewe Muhammad, kadhalika naqusu alayka min anbai ma qad sabaq, mitume iliyopita, na wewe tunakushushia maamrisho kutoka kwetu, nini ya kufanya na nini ya kutekeleza na nini ya kuwafikishia kaumu yako na watu wako. Lakini sasa basi, kama aya 100 inasema, man a'rada anhu an hadha dhikr, an hadha alkitab, an alquran, man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra. Man a'rada, yule ambaye anayepinga, man a'rada, yule ambaye anajitenga nayo, yule ambaye anaipa kisogo akaipa mgongo. I'rad yani kupinga na kukataa na kuto kujali. I'rad an shay, unajitenga nacho hichi kitu. Kwa hivyo man a'rada anhu an hadha dhikr an alquran, ajue kwamba Qurani hii imeshuka kwa ajili ya kumwelekeza yeye majukumu yanayotakikana kufatwa ili apate radhi zake Mola. Kwa hivyo ajue kwa yote, ikiwa la afuate atakuwa kwenye radhi, fi ishatin radhiya, na akatae ajue kwamba anabeba madhambi yake. Fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, ajue ya kwamba siku ya Kiyama atabeba mzigo. Walwizr ni mzigo, Na wizr mzigo wote, athqal, wa yahmilu athqala maa athqalihim, thuql, thiql, athqal mizigo. Lakini kukusudia hapa mzigo gani? Si chochote isipokuwa uchumi, uchumi wa ndimi zao, uchumi wa viungo vyao, vitendo vyao kwa jumla vinakuwa ni ithm, ni dhambi ambavyo atavibeba mwenyewe, ndio inakuwa wizri yake hii. Natizama kwamba neno aya hii imetumika yahmilu, fa innahu yahmilu wizra, anabeba mzigo wa dhambi, maovu yake, ithmu yake. Alafu tazama aya inayofuatia, khalidina fihi wasaa lahum yawma alqiyamati himla, yahmilu wizra himla, ipo pale pale kuleta maana alhaml, kubeba na mzigo na uzito, ndio wizri yenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna atakayebeba madhambi ya mwenzie, kila mmoja atabeba madhambi yake mwenyewe, yeye atakuwa masuuli wa vitendo vyake. Man a'rada anhu, mwenye kupinga na kukanusha na kukataa na kuipa kisogo, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, yaani lazima ufate. Ikiwa hujafata basi ujue umeingia katika makosa. Ikiwa hujafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kukuongoza katika maisha ya kheri, bila shaka utatafuta maisha mengine, njia nyingine za kuishi, njia nyingine za starehe, za waasi, za maovu, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja katika Qurani ni maamrisho yanayotakiwa wewe kila binadamu awe anafuata. Hujafuata hivyo, umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Kwa kweli itakuwa ni ib, ni thuql, ni wizr, ni himl, ni mzigo mzito kwa kweli wa dhambi utakaobeba mwenyewe, ndio utakaokupeleka katika moto, waliyadhu billah. Man arada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra. Man arada anhu, atakayejitenga nayo akapinga, fa basi, fa innahu, basi yeye huwa nini? Yahmilu yawma alqiyamati wizra, yeye fa innahu, yeye kwa yakini na kwa hakika siku ya Kiyama atabeba mzigo. Khalidina fihi, kwa dumu humo milele. Khalidina fihi, ndani yake. Wasaa lahum yauma alqiyamati himla, wasaa lahum yauma alqiyamati himla, na ni mzigo mwovu. Saa alhimli, ilikuwa saa maovu nini? Himla yenyewe, ile wizri yenyewe, Wasaa lahum, na ni mzigo mwovu kwa wao, Wasaa lahum, wasaa lahum yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, himla. Hapa imetumika khalidina fihi, watakaa milele. Fihi fi adhab, fihi fi hadha alyawm. Tukule kule tunasoma katika surati Sajda, wa amma alladhina fasaqu, waliofanya fisq na uovu, famawahum an-nar, itakuwa makazi yao wapi? Kwenye moto. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila kitaka kutoka wanarejeshwa ndani. Waqila lahum dhuqu adhaba an-nari alladhi kuntum bihi, sio biha, an-nar المفروض biha, lakini fadhuqu adhaba an-nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Idha takdhib sio an an-nar, bali takdhib an adhab, adhab an-nar alladhi kuntum bihi, bihadha al-adhab tukadhibun. Kwa hivyo adhab au bihadha al-yawm khalidina fihi, na wakati mwingine adhab an-nar fiha inakuja khalidina fiha, fiha inakusudia fi an-nar, lakini hadha fi al-adhab, na hapa itakuwa fi al-adhab, iko fi yawm khalidina fihi.
Wasaa lahum yauma alqiyama, na ikaja tena yaum ikataja fi hadha alyawm, naye ni yaum alqiyama. Wasaa himla, ukiwacha saa lahum yauma alqiyamati, ukiwacha pande hichi wasaa himla, mzigo mwovu mkubwa. Haya, aya nyingine tunakuta nini? Wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim, wahum yahmiluna awzarahum, hapa imekupa ile himli na awzar pamoja. Wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim, watabeba dhambi zao mizigo yao katika migongo yao. Naam. Waman yakfur bihi min alahzabi fannaru maw'iduhu, man a'rada anhu waman yakfur bihi, maana moja tena hapa nimesema man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra. Man a'rada anhu, an hadha aldhikr, an hadha alkitab, an alquran. Wa man yakfur bihi, na anayekufuru akakanusha hichi kitabu. Waman yakfurhu, yakfur bihi yani, waman yakfur bihi min alahzabi, katika hawa watu, fannaru mau'idu, kwa hivyo miadi yao itakuwa ni moto. Hapa kasema nini? Man arada anhu fa innahu yahmil yawma alqiyamati wizra khalidina fihi wa saa lahum yawma alqiyamati himla yawma yunfakhu. Bado katika yauma juu, fa innahu yahmilu yawma alqiyama wizra, halafu kataja saa lahum yawma alqiyamati himla, halafu bado endelea yauma, siku hiyo yauma alqiyama inatajwa katika kwa mara ya tatu, yauma yunfakhu fi sur, inaelezea zaidi kuhusu hiyo yauma yenyewe, siku yenyewe, yauma yunfakhu fi sur. Na hii itakuwa maana yake nini? Kwamba siku ambayo yunfakhu fi sur, itakapopigwa, itakapopulizwa baragumu. Yauma yunfakhu fi sur wanahshuru, na siku hiyo tutakusanya almujrimina, wanahshuru almujrimina, wale waovu wakosefu, tutakapowakusanya wakhalifu. Wanahshuru almujrimina yauma idhin, siku hiyo tutakapowakusanya siku hiyo, utaona hali zao zurqa, macho yao ya kibuluu. Taban buluu hapa manake ule uliopiga kwenda katika weusi tena, badilika sura mpaka inakuwa buluu buluu tena iko karibu na weusi. Wanasema yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, wajhu soda, wajhu aswad, nyuso nyeusi na macho zurqa, macho tupiga buluu, ni alama za nini? Wujuh yaumaidhin, wujuh yaumaidhin, wujuh yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Nyuso za peponi katika surati Abasa imetaja wujuh yaumaidhin musfira dhahika mustabshira, zenye bashasha, zenye kunawir, zenye kubashiri kheri, zinang'ara. Wujuh yaumaidhin musfira dhahika, zikicheka zina furaha. Wujuh yaumaidhin alaiha ghabara, vumbi vumbi la kweli lipiga weusi kabisa nyuso. Tarhaquha qatara, tunaona namna gani katika adhabu na machofu walikuwa nayo. Ulaika humul kafara fajara yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kwa hivyo labda mtafuteni zaidi macho yanapogeuka kawa buluu, Nini athari ya kitu gani, inakuwa mtu katika hali gani? Lakini bila shaka katika hali ya adhabu kali kabisa, Tuliuliza hapa katika hali ya mateso ya motoni kabisa. Wanahshuruhum, na tutafufua hawa watu hawa. Wanahshuru almujrimina, tutawakusanya hawa waovu, yaumaidhin, siku hiyo, zurqa zurqa, bali macho yao yatakuwa ya kibulu. Tasimama inshallah katika aya hadha, wallahu alam.